إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jana tulianza namba moja, haikukamilika. Laala leo ikawa hili ndio darasa letu kutokana na iliyomo ndani, lakini haizui pia tukaendelea mbele kama tutapata usahali fulani. Namba moja, namba mbili, kabla ya namba mbili, wakad tashmalu alwasiyatu, na hakika mara nyingine hukusanya wasia ma huwa a'ammu min dhalika, iliyoenea zaidi kuliko haya maana tuliyotaja hapo juu. Yani imepanuka zaidi, kilichopanuka, maana iliyopanuka zaidi kuliko hichi tulichokitaja hapo juu. A'ammu, tukisema ama tunasa watu wote, ndo maana yake. Yani inaenea na kukusanya sehemu kubwa zaidi kuliko hiki tulichokitolea mfano katika namba moja hapa juu. Fatakunu bimaana, kuna wasia unaweza kuwa na maana al-amru bitasarrufi, yani mtu anatoa amri ya watu watumie baada al-mauti, baada ya kufa. Anatoa amri ya matumizi au ya vitu vitakavyotumika vyake baada yeye kuondoka, pia ni wasia. Nikiondoka hiki kikae hivi na hiki kitakaa hivi na hiki kikae hivi, ni sehemu ya nini? Ya wasia. Kama arafaha baadhuhum bidhalika, kama walivyotolea mfano wengine katika hilo. Al-amru bitasarrufi ba'da al-maut, kuamrisha watu wafanye mambo baada ya yeye kufa. Fatashmulu alwasiyata, unakusanya wasia li shakhsi, wa mtu, bighuslihi, kuoshwa kwake. Fatashmulu, unakusanya alwasiyata, wasia li shakhs, kwa mtu, yani mtu ameacha wasia bighuslihi, wa kuoshwa, kwamba akifa aoshwe na fulani. Hiyo pia ni wasia, sio kwenye mali tu. Ndio maana tukasema ni aamu, imekusanya na ikaenda mbali zaidi kuliko haya tuliyotaja hapa mbele. Hizi hapa nyuma tumeangalia katika haki tu, hukuki, ima malia au zawadi au nini. Lakini pia wasia anaweza akawacha. Fatashmulul wasiyata, ukakusanya wasia lishakhsi, ni wa mtu aliyeuacha, bighuslihi, atakayeniosha mimi ni fulani au mwenye sifa fulani. Jaiz, na lazima ufuatwe pale itakapokuwa kuna uwezekano. Isipokuwa kama amemuhusia mtu, kamuhusia yeye kafariki hapa asubuhi, aliyehusiwa yuko Dar es Salaam na hana uwezo wa kupanda ndege, anatakiwa apande gari, hana uwezo huo. Ina maana atafika lini? Kesho jioni. Kama ni asubuhi, hata akianza safari sidhani kama anafika siku hiyo hiyo. Hapa atateuliwa mtu mwingine, ataangaliwa yule mtu ana sifa gani. Basi shekhe atasema fulani kwa sifa zake anafanana na huyu, wewe bwana utamuosha. Kwa sababu isra'u bil janaza, kufanya haraka kuzika ni kitu muhimu, na kuchelewesha si bora, sawa, pale inapokuwa hakuna sababu za kisheria. Kwa hiyo anaposema mtu mimi nitaoshwa na fulani, sisi tunatakana tukubaliane na hilo, na siku akifariki anaambiwa fulani au nataka watu fulani fulani na fulani watatu ndio watakaosimamia kuniosha mie, hata kama sio wa karibu yake. Akiacha wasia ndio unafuatwa hivyo. Au salati alayhi imama, au salati alayhi imama, au atakayemswalia kama imamu. Mimi nikifariki atakayeniswalia ni fulani, katika kama nitafia mji huu wa Mwanza, atakayeniswalia ni fulani.
Yeye paka aseme fulani kuna kitu amekiona kwa yule amekikinai, amemjua huyu anayemsema. Na hii ni kuepusha kuvamia. Ndugu yangu, katika maneno sehemu tunasahau, wallahi hapa tunapasahau sana. Naweza kushangaa mtu wa aqida wa tauhid kasaliwa na mganga wa kienyeji, na kitu kawaida kabisa. Kwa nini nasema hivi? Kwa mfano, katika baadhi ya vijiji ambako hakuna akida, tauhidi haijafika, waganga wa kienyeji wanaheshima kama mashehe, mpiga damri yule, si umeelewa? Sasa linapofanyika jambo, yeye ndio kiongozi, na mkifika pale kule kuna masharti. Mara nyingi vijijini kuna masharti bwana, uruhusiwi kufanya chochote mpaka shekhe wa sehemu ile atoe ruhusa, urufanye chochote. Sasa ukamkuta yeye ndo mganga wa kienyeji, huyu mtu ni wa akida, la shaka inawezekana alisafiri akafia kule kule, si lazima azikwe kule. Au mara nyingine ndugu zake wamekuja juu, au mzazi wake asema bwana, mimi nataka niletewe, angasi kitu kizuri cha kusafirisha maiti. Mnashuka pale, hakuna wasia wowote. Kama kukikuwa na wasia, huyu hata kama ingesafirishwa angeambiwa huyu bwana, wewe kwa kuwa ulihusiwa itabidi uende kwa ajili ya kwenda kumsalia. Sasa tuwe tunaangalia sana hivi vitu vinaweza vikatokezea kabisa, na viko tayari, na sio huko tu, kwani wapiga ramli si wamejazana tu, wapo tu hata mjini wapo, na wana heshima kubwa pengine kuliko watu wa tauhidi. Kwani uongo? Na wanaitwa mashekhi, na wao wanajinasibu na wana heshima, lakini piga ramli, piga mazinguo. Ushaona bwana? Simelelewa bwana. Wasa anapiga nuni, wanasema anapiga nuni tena ya hatari. Na ana wateja kweli kweli, na wateja wake wengi wanawake. Angalia uadilifu unakuwa wapi kwanza. Huyo mtu masaa yake mengi maisha yake na wanawake tu. Ni wanawake, ni wanawake, anaingia huyu anatoka huyu. Ucha Mungu utapatikana wapi bwana wewe? Mtume tu anatuambia kule kuingia tu kusalimia tunawekewa masharti. Iyakum wadukhuli ala nisa, tahadharini kuingia ingia majumba ya wanawake. Hii ni kuingia tu, si uganga wala chochote. Hata zile salamu tu, umeingia tu, hauna sababu yoyote, usiingie nyumba. Kuna mjane, unatafuta nini kwa mjane? Si ana watoto? Iwe basi ni dharura. Ikiwa hili limekatazwa, we mganga wa kienyeji, hawa ndio watu wako. Hapo kuna salama hapo jamaa. Mtume akauliza katika sema, mtu mmoja akauliza, afaraita alhamu ya Rasulullah, waonaje shemeji, kuingia kwa shemeji? Akasema dhalika almaut, hicho ndio kifo zaidi. Kama shemeji ni kaka wa nani? Wa mume wake, huyu ni maiti, ni umauti. Wewe mganga wa kienyeji na huyu mama mmetoana wapi? Mele? Kuna salama hapo. Sasa huyu leo kukiwa na mambo yote, yeye ndio yuko mbele. Wale watu wa tauhidi wanaonekana kama ni watu hawana lolote, muwahidun, ambaye wako katika manhaji sahihi, la shay, wala hutambuliki kama upo. Sasa kama kuna wasia ukiuvuta tu, bwana anaswalia mjeneza langu hapa ni Sheikh Namani Musa Nkati, ndiye aliandikwa. Kama hayuko ni fulani, kama hayuko kama watu watatu atapatikana moja. Umeelewa? Au katika watoto wake ambaye anajua moja katika watoto wake ni mutamasiku bidini, si alimu si nini, lakini mtu wa dini, anaijua swala na anajua swala ya jeneza, ambaye ataliswalia mtoto wangu fulani. Yes. Sasa ni swala, sio lazima awe shekhi, lakini aswalie jeneza lako mtu mwaminifu, mtu wa akida, mtu ambaye akida yake inajulikana, mtu ambaye yuko mbali na mambo ya nini, mambo yale ya lahu, yuko mbali na mambo ya kifasik, hadhihirishi maasia, watu wakamuona anafanya maasia. Huyu ndio mtu anataka kuswalia bwana. Hii ni dua. Swala ya jeneza ni nini ndugu zangu? Dua. Umeona? Ndio maana unaona majeneza yote akiwepo mtume ndiye aliyeswalia, kwa sababu hili ni dua, na mtume ni mujabu da'wa. Allah anamsikiliza anachosema, ni mtu wake, kamtumwa kazi maalum. Basi wanaoswalia aswali awe mtu tunahisi ni mwema, si lazima awe mwanachuoni.
Ni watu wema wangapi, watu wa kawaida wako ndani ya dini wamenyoka. Umbe fulani fulani safi, huyu ndo anatakiwa ni waswali. Sasa tunasema wasia unaenda mpaka kwenye kuosha, au salati alayhi imama, au fulani ndio atakuwa imamu kwangu, au daf'i shay min malihi lijiha, au daf'i mali, au kutoa mali yake. Daf'i shay, kutoa kitu, min malihi, katika mali yake, lijihati, kuelekeza sehemu maalum. Jiha ni upande, ama jihatu almasajid, jiha alamila, jiha riayat alaitam, njia ima ni msikitini, ni wewe mwenyewe useme, au kwa mayatima, chochote unacho wewe, vile utakavyosema wewe, iandikwe. Ukishakufa watu watekeleze, mradi tu isiwe ni maasi. Ikiwa ni maasi la haitekelezwi, haupiti wasia wa namna hii. Darasa la jana limeisha, sasa tunaingia la leo. Wa adillatu mashru'iyyatiha, na dalili za sheria ya uwepo wasia. Wa hiya mashru'iyatun au mashru'atun bilkitabi wasunnati waljimaa. Tunaposema sheria hii iko kwenye kitabu, maana kuna aya inazungumzia wasia. Tunaposema iko kwenye sunna, kwa maana kuna hadithi ya Mtume. Tunaposema ni ijmaa, hakuna aliyepinga, wanazuoni wote wanakubaliana. Na jambo likitangulia kwenye Qur'ani na Sunna, unapingaje wewe? Huwezi kupinga. Kwa hiyo wanazuoni wote wanakubaliana kwamba wasia ni jambo lipo na ni jambo ambalo yule mwenye kuweka wasia anapoweka wasia wa kisheria basi asikilizwe na upitishwe na watu wasikaidi. Likaulihi ta'ala. Sasa hii ni mashuhuria katika nini? Katika Qur'an, kauli yake Allah aliposema kutiba alaykum. Neno kutiba bimaana furidha, mmelazimishwa, mmefaradhishiwa, maana mmelazimishiwa nyinyi. Idha hadhara ahadakumul maut, mmoja wenu inapokuwa kwenye karibu na kufa pale, karibu na kuondoka, dalili zinaanza kuonekana, mwambieni ausie. Kama alikuwa hana wasia, mkiona na network sasa, kama vile sasa huyu bwana anakuendea, dalili si nzuri, mwambieni fanye wasia kama nao. Na kama atawaita anaambia nataka kufanya wasia, basi msikilizeni, yachukueni yale maneno, yachukueni yale maneno. Lakini tumehusiwa zile dakika za mwisho, baada hasa ya kuona mtu kila ukiangalia unaona la, hapa bwana, hapana, hapa dalili yangu ya kuondoka ni hii, hapa mimi sitoki. Kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu huwaletea fahamu watu kwamba hapa ni moja kwa moja, kwa sababu mara nyingine yale maradhi yanaongezeka siku moja hadi nyingine, siku moja hadi nyingine, siku moja. Haya maradhi mara nyingi ni ya kuondoka. Hata ukiwa hospitali na nini haisaidii chochote, wewe unazidi kwenda mbele tu kila siku, yani afya inazidi kudorora na unakwenda. Mara nyingi ni maradhi ya kuondoka. Na Allah anakupenda kwa sababu anataka ufanye toba na kutoharisha. Anakupenda uzindukane kama ulikuwa umelala, ukumbuke nyuma uliharibu, urejee kwake. Na Allah anakubali kurejea kwako kwa sababu bado nafsi haijatoka. Inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghar au yugharghir. Mwenyezi Mungu anakubali tauba ya mtu pale inapokuwa bado nafsi haijafika kwenye minyini, kwenye mishipa ya fahamu. Allah anakubali tauba. Mahma kana ulifanya kitu gani, Allah atakukubalia. Anasema kutiba alaikum, imefaradhishiwa kwenu nyinyi, idha hadhara ahadakumul maut, mmoja wenu anapofikwa na umauti, sio kufikwa, yani akiwa njiani kuelekea kwenye umauti, yani njiani kuelekea kwenye umauti, intaraka, ikiwa ameacha khaira, wal khairu huna almali, ikiwa ameacha mali, alwasiyatun, mnacholazimishwa nacho na kilichofaradhishwa ni wasia. Muache wasia. Wasia huu lilwalidaini, mwatangulize wazazi wawili, wal aqrabina, na ndugu wa karibu, bil ma'ruf, lakini kwa wema, bila israfu. Bila nini? Israfu. Mali unakwenda kumrudikia mtu mmoja nyingi, hakuna maslahi yoyote, lazima kuwe na maslahi.
Na awe na hali yake ya chini, kuinua hali yake. Tajiri unamwandikia wasia wa kuja kuchukua mali yako, si jambo zuri. Unamwacha ambaye ni maskini, la, si jambo zuri, si jambo zuri. Haqqan ala almuttaqin, limethibiti hilo, yani kama vile isema ni lazima kwa waumini, kwa wale wacha Mungu. Lakini aya hii ilikuwa ni kabla ya kushuka aya ya nini? Ya mirathi.
Mansukh.
Yusikumullah, na mansukhu, aya hii imefutwa, imefutwa hukumu, imebakia nini? Tilawa. Isipokuwa neno wasia linasimama pale pale.
Ila lilwalidaini ndio imeweka kitabu kidogo pale.
Lilwalidaini hawawezi kulikunani. Kwa sababu gani? Inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Inafutwa pia na hadithi hii, si umeelewa eh?
Sababu kurudi hapo.
Kwa hiyo ina maana hadithi pia inaifuta hii aya, angawa kuna nizaa kubwa baina ulama, lakini jumhuri ulama naam, kuna nizaa
Mazai.
wanasema hadithi itafujaje aya, itaifutaje aya? Sio kama unaelewa nasema, kwa sababu wahi aya ndo namba moja, hadithi namba nini? Namba mbili. Lakini ni jaiz, Qur'ani na hadithi zote ni wahi, na jumhuri ulama wanakubali hadithi inna Allaha a'ta kulla dhi haqqi haqqahu fala wasiyata liwarith. Aya hii, hadithi hii pia imeifuta aya hii. Na aya ya mirathi wanasema imekuja kubainisha baada ya kufutwa aya hadithi hii, aya ya mirathi inabainisha kwamba mirathi inatakiwa ikae vipi, lakini kiuhakika hii na kuna hoja wanasema hii ni katika khabarul ahad, khabar al ahad sio mutawatir, yani tariki ya mtu mmoja, hadithi imekuja kwa njia ya mtu mmoja, vipi ifute ambaye Qur'ani ni mutawatir lafdhan wa maana? Sijui imekuja yani kimutawatir, yani hadha, yani ikishuka kwa mtume anaitoa kwa watu wanaichukua. Sasa vipi hadithi ambayo imepokelewa labda na mtu mmoja ije ifuta? Ndivyo mambo yalivyo, na ndiyo manzila ya hadini ya hadithi. Na hadithi ni wahai, na hadithi ni wahai, na lazima kufuata yale maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa maana hii wasia unabakia kama wasia, lakini utaenda kwa wale ambao hawarithi. Mmenielewa? Wasia hujafutwa, unabakia kama nini? Kama wasia, lakini utaenda kwa mtu asiyerithi. Wewe una mali Abu Zubair, uruhusi kwa watoto wako kuhusia, wala mke wako wala wazazi wako. Itaenda kwa mtu ambaye si mrithi, hakurithi kwa faradhi. Yule unaweza ukamuhusia binamu yako nani, hawarithi kwa faradhi yako. Hawa ni ulul arham. Kama utakosa watu wote ndio wanaweza wao wakajisogeza. Tukaanza kuangalia mirathi ulil arham, tunampandisha moja, mjomba anapandishwa pandishwa mpaka anasimama sehemu, shangazi anapandishwa, lakini huko ni mbali, ni zamani sana. Kwa wakati huu mpaka shangazi na mjomba waje wapate mirathi ya mpwa wao, si kitu rahisi, ndio? Kutokana na mtu mara nyingi wazazi wanakuwa nao, watoto wanakuwa nao, unaona? Naam, hii ya kwanza. Kwa hiyo wasia anautambua Allah kisheria. Hadithi ya Mtume, walima rawa Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, na kile alichokipokea Abdullah ibn Umar raza Mwenyezi Mungu zimwendee, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, ma haqqu mri'in muslim, yani si sawa kwa mtu Muislamu, si sawa, haitofaa kwa mtu Muislamu yabitu lailateni, analala siku mbili. Siku ya kwanza ana jambo la kuhusia, hausi. Siku ya pili hausi. Basi ziishie hizo, ndio zinazosemehewa. Baada ya hapo wewe unaingia lawamani. Yani una jambo lako unataka kuhusia, siku ya kwanza ruhusa, ya pili ruhusa, lakini ya tatu hapana, umekosea. Unatakiwa tayari uliandike, uliweke mahala, uliweke wazi, ima uliandike likae au ulihusie kwa maneno. Ma haqqu mri'in muslim, haikuwa sawa kwa mtu Muislamu yabitu lailataini, analala siku mbili, walahu shay'in, naye ana kitu, yuridu ayusia fihi, anataka kuhusia Anataka kuhusia kisha anachelewesha zaidi ya siku moja na siku mbili, hiyo haifai. Illa wa wasiyatuhu, isipokuwa wasia wake maktubatun inda rasi, umeandikwa na ameweka, yani inda rasi anaulalia, yani uko chini ya nini, kile alichoandika kiko chini ya tandiko lake, yani kwenye kichwa, si kichwa ndani, yani kwamba umeandika umekihifadhi pale, na imeandikwa hivi kwa sababu zamani kulikuwa hakuna kabati, kulikuwa hakuna nini, sawa. Anamaanisha uchukue uweke kwenye kabati yako, hifadhi. Wakad ajma alulama ala jawaziha, na maulama wanasema wasia unafaa. Wasia unafaa nini? Unafaa. Hili ndio somo la leo. Hili ndio somo la leo kwa upana wake na uzito wake, na imani likichangiwa litakuwa limekaa vizuri zaidi, kama wachangiaji watakuwa wako tayari, kama watakuwa wamelifahamu vizuri, tutakwenda mbele. Tafadhali. Jazakallah khair.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inatokea sasa katika hali ya kutoa wasia, kuna tabaka mbili za kizazi, kuna waliopatikana nje ya ndoa na wengine wa
Ndani ya ndoa.
hapa hawa waliopatikana nje ya ndoa wana fungu gani katika nani ya wasia?
Hawa waliopatikana nje ya ndoa, je, wakihusiwa wanafaa? Hawa hawafai, kwa sababu inaweza kuwa ni hila ya kuwapelekea mali, kwa sababu sheria imewaambia hawachukui. Sasa ukaona kwa kuwa sheria inaambia hawachukui, ngoja mimi nizunguke mlango wa pili ili wapate mali. Hawa hapana. Umeelewa? Hila, wasia ukiwa ndani yake na hila hauchukuliwi. Mathalan, una mke wako unampenda, walillahi alhamdu, na wake zako wote unaopenda. Unaweza kuwa na mke mmoja, mbili, watatu au wanne, lakini ukweli wa mambo kuna moja anazidi kuliko wote. Ile care yake kwako na ile nidhamu na ule utulivu, hata wewe unajua kabisa mimi nikiwa hapa ndio kweli hapa niko salama. Na kuna kwingine unasema hapa basi hapa ndio hivyo, asema iko tabu, lakini tutafanyaje? Ni wangu na watoto wangu, tutaendelea. Kama vile mwanamke naye kuna wakati anasema huyu la basi, kwa kuwa nimemzalia tuendelee tu basi. No, ndivyo, sio kwamba ni upande mmoja. Kuna wakati mume inafika mahala la anachoka kabisa na mke wake au na wake zake, baadhi ya wake, na mke pia naye hivyo. Kwa hiyo ndio maana tukaambiwa ndoa ni nini? Kuvumiliana, mambo yaende. Sasa ikatokezea yule unayempenda zaidi, basi shemeji yako sio mrithi wako wewe, ukahusia mali yako iende kwa nani? Kwa shemeji yako, lakini mpango umeeleweka, ikifika kule inarudi kwa huyu mwanamke. Tunazuia. Nielewa kitu tunachosema, wasia huu utazuiwa. Hila ya kufika mali, yani unataka, yani unatoa mali kwa mtu bitariki ghairi mubashir, si njia ya moja kwa moja, lakini unamlenga huyu, lakini itafikaje kwake? Inapiga kona hiyo, hapana, huo wasia ni batili. Umeelewa? Lakini
Ndio, lakini hapo hapo tena katika mafungu hayo mawili, mzee sasa kaondoka bila kutoa wasia.
basi
Sasa ikatokea ile mali aliyoiacha ikawa wamekaa kwa pamoja kwa maelewano, kutaka kuigawana tu kawaida pasipokuwa na mirathi.
yani makubaliano, nadhani ndio hivyo eh? Swali muhimu sana, nalirudia ili liingie huko. Swali la ndugu yetu Alafi pale asema, hili ni swali la pili. Imetokezea mzazi kaondoka, hakuacha wasia wa namna yoyote, na wale warithi nao walipokuja wakakaa wakaafikiana tu kupeana kile, wewe utachukua hiki, wewe utachukua hiki, bila ile mirathi ya nini ya kisheria. Je, yafaa? Hiki ni kitu kinawasumbua watu wengi sana, na wengi katika baadhi ya waulizwaji wanasema haina shida. Simeelewa lakini eh? Baadhi ya waulizwaji wanaoulizwa swali hili kwa masikitiko makubwa kabisa husema kwa kuwa kuna maelewano hakuna taabu. Simeelewa lakini hivi nyinyi wanadarasa mnasemaje?
Na nyinyi pia mumo?
Sisi hatumo kwa kukataa.
Nyinyi hamumo eh?
Tumo kwa kukataa.
Ah, wamo kwa kukata.
Tungane nalo.
Shehe, ukiendelea hapo hapo, samahani lakini
Kabla sijamaliza, maana sijajibu bado.
bado hujajibu.
Ah, sawa sawa. Haya. Maana mimi ndio nilikuwa naenda kwenye jawabu. Haya, sawa sawa.
Niweke mnandoa lingine. Na ndani mwao kuna walioritaji.
Haya bwana, yote hiyo ni shida juu ya shida. Ahibatu fillahi, ni hivi ilivyo alichokata shauri Mwenyezi Mungu, wanadamu hawarudi wakakaa wakasema tunakiacha sisi, tunaanza makubaliano yetu mapya. Wallahi ni madhambi makubwa sana. Ma kana limuminin wala muminatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haikuwa kwa muumini wa kiume wala wa kike, ala na mtume wake wanapokata shauri kwenye jambo, nyinyi mkawa na khiari bali kulifanya au kuacha. Allah anasema amehusia mirathi, nyinyi mnakuja sema lakini sisi tunakaa kwenye maelewano. Haya ni makosa makubwa sana. Na wale baadhi ya kina mama, baadhi ya kina dada, baadhi ya watoto wa kike wanapofika mahala wanataka sawa kwa sawa, wanaikataa amri ya Allah. Wanaikataa amri ya nini? Na kwa kuikataa amri ya Allah wajiandae na majibu kesho siku ya Kiyama. Kwa sababu kwanza kabla ya kuchukua haki za wengine wameikataa aya. Wajue kabisa wamekataa mafundisho ya Mtume. Hii namba moja. Namba mbili, wamechukua haki za watu, watakwenda kuzirudisha za ndugu zao, watakwenda kuzirudisha. Na usidhani udada na ukaka yaumul kiyama ni kama huwa duniani, yani basi tu hewala, hujakaa hivyo, ila Allah aweke mapenzi ya wewe kumsamehe. Lakini kila mtu anataka salio. Kama kuna uwezekano wa kumnyang'anya dada amali zako, baba au mama, utamnyang'anya wewe uko kwanza na adhabu. Sasa sijui kama mnaelewa jamaa. Ujamaa wetu wa duniani ni tofauti kabisa na akhira. Kila mtu ya rabbi nafsi, ya rabbi nafsi, wallahi nakwambieni. Si mnaelewa lakini? Kwa hiyo tunachosema swali hili ni kwamba mirathi ya namna hiyo haifai. Taibi, katika Uislamu, Muislamu anamrithi Muislamu mwenzake. Asiyekuwa Muislamu hana fursa. Na wewe ambaye ni Muislamu kwenda kumrithi ambaye sio Muislamu haikubaliki hadithi. Mtume anasema la yatawarathuna ahlul milali shatta, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hawarithiani watu ambaye wana mila tofauti kama mirathi. Umeelewa bwana? Sasa shida zingine nyie mtamaliza humo ndani. Mtaangalia kitakachokuwa humo ndani. Inapokuwa kuna mzozo kama huo, mtamuita Sheikh, yeye atakuja kutumia hekima zake namna gani awapatanishe. Ushafahamu? Ziko sulhu nyingi na uzito wale watu wakiwa wameng'ania watakaa, Sheikh atashauri kwa kumaliza mzozo. Hawa mashekhe wamesoma na mara nyingi hawataki mizozo. Inapokuwa jambo kama hilo wakiitwa, wanajua ni hekima gani itumike ili ile familia ikae pamoja, na vifungu gani ambavyo na ni nini hapa kinatakiwa kifanyike. Hayo ni baada ya kutokea hilo. Sawa? Jazakallahu khair. Leo nianze na Juma.
Mimi wa pili. Mimi nasema wa pili.
Juma ni mtata bwana. Yeye ni wa pili sio wa kwanza. Haya bwana. Haya Juma. Bado wewe huna swali?
Analo.
Basi twende.
Mzazi amefariki, moja katika mali alizoacha za halali na zisizokuwa za halali. Mathalani ziko nyingi, mathalan tu nitoe mfano wa wale warithi, nini kifanyike kwenye kile ambacho si cha halali?
Mzazi ameacha, kuna mali ya halal na kuna mali nyingine iko katika mazingira mabaya. Kinachotakiwa ile ya haramu ile, kama ni shughuli ilikuwa inaendelea, ifungwe, ibadilishwe. Sawa sawa, eh? Kama ni nyumba ilikuwa ni baa, basi baada ya kufariki, kawaida kwa sisi tamaduni zetu, anapofariki mwenye nyumba shughuli zake husimama, si ndio maana yake?
Kwa hiyo na wale wenye baa, baada ya kusimama kuanzia pale, wafanyakazi watafutiwe pesa zao wote walipwe, na viuno mgongo vyao walipwe. Baada ya pale kazi itakuwa imefanyaje? Itabadilishwa. Lakini ile mali yote itarudi, itarithiwa kama kawaida, kwa sababu imechanganyikana baina halali na nini na haramu. Mali ikichanganyikana baina halali na haramu huwa inarithiwa, huwa ina nini? Inarithiwa. Na kumwombea dua Mwenyezi Mungu amsamehe aliyetangulia, maana ni maasia yale. Muumini anapokuwa anafanya ibada na anafanya maasi, tunasema mu'minun fasik, ni muumini ambaye ni fasik. Na mu'minun fasik akifa hajafanya tauba, katika akida ya Ahli Sunna wal Jamaa huwa tahta al-mashia, yuko katika uangalizi wa Allah. Inshaa ghafara lahu wa inshaa adhabahu, akitaka Mwenyezi Mungu atamsamehe na akitaka Allah atamfanyaje? Atamwadhibu. Tahta al-mashia. Lakini kama alikuwa ni mtu wa akida tauhid, si mushriki, alikuwa ni fasik, la yakhludu fi nar, hatokaa milele motoni. Kuna siku atatolewa motoni baada ya adhabu. Lakini suali ni nani mwenye kuhimili adhabu ya Allah ikiwa siku moja ni sawa na siku 1000 za duniani? Intabi, zindukana hapa wewe Muislamu. Naam.
Katika nyongeza hapo imesimamisha, lakini bado kuna mzigo umebaki, mathalan bia zimebaki. Ndio nasema paliposimamishwa ile shughuli, basi bado kuna mali zimebaki pale, makreti kadhaa yamebaki.
Yufsad. Tukisema kufungwa maana yake nini Jumaa?
Kusimamisha biashara.
Kusimamisha, hakuna biashara. Kwa maana hizo haziwezi kuendelea tena kwenye biashara. Mnasema sasa kwa sababu hizi ni bia na tayari kuna pesa ziuzo la zile khalas ziacheni, haziingii tena kule. Vile vya haramu basi. Sawa bwana. Kama alikuwa anafanya biashara yoyote, biashara ya haramu ambayo sheria inakuwa ile mali yake sasa inaachwa, basi hiingizwi tena huko. Sawa bwana, ndio maana yake, haingizwi tena. Naam. Mzee wangu kule
Na mzee mmoja ana watoto wake wako nje ya ndoa, wa nje ya ndoa.
wa ana watoto wake tena wako nje ya ndoa. Hebu tuweke vizuri, hebu niweke vizuri
Yeye sio Muislamu, mzee sio Muislamu, ana watoto wake ambao tuseme sio wa ndoa katika huko aliko ya Kikristo au dini yoyote ile, lakini watoto ambao kawapata kwa njia ambayo mwenyewe anajua. Baadaye kasilimu. Baada ya kusilimu akapata mke Muislamu, akaoa, akazaa, na wale watoto wake wakasilimu, wale ambao walikuwa wamewapata kwa njia ambayo sio.
Mashaallah, ni'ma al-maula wa ni'ma nasir.
Sasa kwenye mirathi wale watakuwa wanahusika moja kwa moja au ni hawa ambao moja kwa moja wanapata kwa ndoa Muislamu?
Hili swali nitalizungumza, lakini itabidi niliache au na nyinyi mtalichangia. Uislamu unachotambua, Uislamu unatambua mtu ambaye anakuja moja kwa moja katika Uislamu kwenye dini yake ni yule alikuwa na ndoa ya kwake, ilikuwa ya kimila, sawa sawa, Ndoa za kimila nadhani mnazijua kwamba hii imefungishwa nini kimila. Ndoa ya kimila inatambulika ni ndoa, inatambulika ni nini? Ni ndoa, au ya kidini au ya nini katika mila yao yani, au dini yao au madhehebu yao. Wanapoingia huko katika Uislamu hakuna hata ndoa wala hakuna chochote, wale ni Waislamu na watoto wao wanapoingia ni Waislamu. Ishkali inakuja hivi sasa, hapo ndo kuna mushkeli ambaye labda tutafanya bahthi kwamba huyu aliishi na huyu, hakukuwa na ndoa, walikaa tu hivi hivi. Dhahiri ni kwamba hawa watoto hawana mirathi, lakini tutajaribu kudodosa zaidi, ila dhahiri ni hivyo, kwa sababu mirathi wale wakija huku wanatakiwa wao wametoka, walikuwa pia wana ndoa ambaye ndoa zote zinatambulika, siumeelewa bwana, zote zinatambulika. Wakifunga kule, wakija huku inatambulika kisheria. Lakini hawa, huyu ni kama aliishi tu na mwanamke au alikuwa na watu, leo amezaa hapa, leo amezaa hapa, aliposilimu kawakusanya kawaleta hapa kwenye mirathi. Kidogo hili nataka bahthi, nataka nini? Bahthi. Insha Allah nitalifanyia bahthi, nikishindwa tasaidiana na watu ambao watakuwa ni wajuzi zaidi, laalla Allah akijalia siku ya Jumanne ijayo Uhai ukipatikana tuje na jawabu inshallah. Aiwa, jazakumullah khair. Naam.
Kwanza ninaanza kidogo hapo, naanza kwanza kidogo uweke sawa, ndoa zote zinakubalika, lakini uweke sawa, zinakubalika kivipi?
Naam.
Kwa sababu kuna watoto wa Kiislamu wanaritaji au wanakimbia kwao, haiweleki kwamba ni Waislamu, wanakwenda kuozeshwa upande mwingine, ile ndoa iendelee kudumu. Wengine wanakwenda kwenye zamani, wengine wanakwenda kwenye kanisa. Sasa tukisema ndoa zote zinakubalika, utuwekee vizuri, zinakubalika vipi? Kivipi alivyoingia huku au hapo zinakubalika?
Naposema ndoa, kwanza mila moja, Waislamu kwa Waislamu au wengine hao wengine, wao kwa wao, au mpagani kwa mpagani, au majusi kwa majusi. Nakusudia hivyo ule utaratibu wao wa kufunga ndoa ambaye ndio umepitishwa, unapopita unakubalika, ndio namaanisha hivi, isije kaeleweka hivyo. Umenielewa eh? Isije kaelekewa tofauti na hivyo. Asante, nashukuru ndio ninachomaanisha mimi. Tuko pamoja eh? Ewa.
Sheikh, unafafanua zaidi kwa sababu gani huyu bwana umezungumza na huyu bwana kazungumza, yaani ina maana wale walikuwa ambao hawakuwa Waislamu ile ndoa yao wakiingia kwenye Uislamu, hiyo ndio sasa
Yani nasema hivi, wanaokubalika ni hivi. Mathalani hawa ni wapagani, hawana dini, lakini katika wameoana kwa mila ya nini?
Naam, naam, kipagani
Ya kipagani. Hawa wameoana kwa mila ya kishirikina, ni washirikina wote. Hawa wameoana kwa mila ya kimajusi. Hawa kwa madhehebu fulani, hawa kwa madhehebu, na wote wako kwenye sehemu moja, lakini si mwingine dhehebu lingine na mwingine dhehebu lingine, mpaka ipatikane dalili ya kisheria ya kusui kwa ile ndoa. Umeelewa eh? Ndo maana yake. Umeelewa ndugu yangu? Eh.
Mimi nimeshakuelewa, nataka ile faida.
Swali lingine.
Mimi nauliza kwamba mtoto aliyepatikana nje ya ndoa kwenye mirathi hayupo na kwenye wasia hayupo. Hivi kwenye upande wa kumpa zawadi mapema, lakini nia ni kwamba apate na yeye kabla hajafika.
Swali zuri sana. Kwenye wasia hayuko, kwenye mirathi hayuko, lakini swala kama itatokezea basi yule akaona katika mlango wa huyu ametokana na huyu mama, ushafahamu, nimekuwa nimefanya makosa mwenyewe, sisi na huyu tumefanya nini makosa, na huyu tumemnyima haki zake nyingi, akachukua kitu chochote akampa, la shay, inafaa, inafaa, sawa, inafaa. Naam.
Mimi nilikuwa na
Lakini hapo sikiza, naomba ili swali ni hivi, kwa sababu hapo tayari bado mali ni yake yeye.
katika uhai wake.
Naomba lile swali, naomba unisikize vizuri, usije ukasema tumegonganisha swali. Uhai, akiwa mtu yuko hai na yuko salama, anaruhusiwa kutumia mali yake, lakini wakati ameondoka si yake tena, au anataka wakati anahusia ili aondoke. Ndio maana unaambiwa usia uwe wa nini? Wa kisheria. Umeelewa? Aiwa. Kwa swali lako ni vizuri. Naam, Abu Zubair.
nilitaka kufahamu kuhusu kauli waqad ajmaa alulama, ni ulama gani ambao wanazingatiwa kwamba hawa walikubaliana ni ijmaa, angalau hata niwafahamu kwa ufupi. Alafu nyingine, kuna kauli huwa tunazisikia kwa maduati wanasema hapa kuna kauli shadh. Sasa ile msamiati huwa siufahamu kauli shadh, kauli ya aina gani?
Asante. Hili ni swali la kielimu sana. Tunaposema pale tumesema, na hili swali liko hapo, liko katika nukta wakad ajma nini wa amma mashru'iyatuha au mashru'iyatuhu ni nini tulikuwa tunakisoma? Wasia itakuwa ni he mashru'iyatuha he. Ama dalili ya kisheria ya kuwekwa wasia, alkitab ambayo ni Qur'ani, dalili yani ipo ya aya na tumeisoma aya, wa sunna na tumesoma katika nini hadithi, wal ijma.
Katika hadithi
Sasa hili swali ni diqa, ni la ndani na la msingi sana. Ni nani ijma? Ni ijma ya ulama ahlu sunna wal jamaa, ijma ya ulama ahlu sunna wal jamaa ambayo wako tahta alkitabi wa sunna, chini ya kitabu na sunna. Na ijmaa hii inaanzia ijmaa ya sahaba na tabi'in au tabi'i tabi'in au aimmatul arba na walio chini yake.
Kwa hiyo tunaposema ni ijmaa, bimaana ni neno ambalo wamekubaliana wanazuoni wa ahli sunna wal jamaa waliotangulia na hawa wa sasa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo akitokezea mtu mmoja akasema hapa kuna ikhtilafu, tunasema ikhtilafun la yu'taddu, ikhtilafu yako ulioletwa haizingatiwi kwa sababu ijmaa ilishapita. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Ijmaa imefanyaje? Imeshapita. Kwa hiyo ikhtilafu hii unaianzisha ni yako wewe, lakini haipo. Ni kama leo swala la maulidi useme lina ikhtilafu kutoka wapi? Si umeelewa? Lakini swala la maulidi lina nini? Lina ikhtilafu kutoka wapi? Ikhtilafu ya nani? Ya alimu gani? Kwa sababu maulama wa ahli sunna wal jamaa wote, masahaba, matabi tabi, hata aimatul arba'i, Imamu Shafi na hata wafuasi wao, hichi kitu hakipo kabisa. Wewe leo unaposema kuna ikhtilafu, wapi palizungumza watu wasome maulidi au wasisome? Niko hayapo. Wewe unacholeta hii ikhtilafu ni ya kwako wewe, wala haitozingatiwa. Suala la kufunga, suala la Arafa, la kuacha kufunga Arafa na kusema kuna ikhtilafu, haipo, kwa sababu haikutokezea wakati wa Mtume mambo haya ya watu wafunge wote, wala wanazuoni wanaotegemewa katika ahli sunna wal jamaa, hakuna hapa, isipokuwa katika swala la Ramadhani ndio ilitokea nini? Hii ndio ikhtilafu inakubalika. Hao wameanza, hao wamefanyaje? Wamechelewa. Hii ikhtilafu ipo kwa sababu ilithibiti tangu wapi? Tangu huku. Japo wengi katika wanazuoni wanasema kwa sasa dunia ni kijiji, watu warudi kwenye kauli moja. Umeelewa? Lakini kwa hiyo si kila ikhtilafu mtu akitogezea anasema masala bwana, sisi tuna hitima yetu hapo. Bwana, hitima iko wapi? Masala ya ikhtilafu ya wapi? Haipo. Ni kwako wewe ulioanzisha, wala ikubaliki hiyo. Umeelewa lakini? Taib, sasa tunarudi kwenye kauli ya pili. Wanasema hii kauli ni shadhi. Nini maana ya shadh? Shay'un kharaja anil qaida, ni kitu kilichotoka katika kaida. Kwa mfano siku zote tunasema mudhari ni marfu. Unaona bwana, ikija mtu anataka kulazimisha isiwe ni marfu, yani haina dhumma hata ya kukadiriwa, tunasema haikubaliki. Kwa hiyo kauli shadhi ni kauli iliyotoka nje ya misingi ya kisheria. Kama ni kwenye sheria sasa, kwamba mathalan tunakubaliana jambo hili lote liko hivi, au swala ya Ijumaa iko hivi, mtu mmoja akaja na maneno yake, hapana, Ijumaa haiko, iko hivi, akaleta maneno yake, tunasema ni shadhi, kwa sababu yako nje na kaida na misingi, hayaigi wala hayafuati wala hayanukuliwi sehemu yote, ni yake, anasema hii ni shadhi. Na kuna wakati mara nyingi tunasema wahamu. Wahamu ni nini? Yaani ni mtu anadhania ndivyo kumbe sivyo, ndivyo kumbe sivyo. Kwa hiyo ni wahamu, tunasema wahamu minhu. Ni vizuri zaidi kuliko kusema shadhi. Yaani wahamu minhu, ameleta jambo ambalo hakulisikia vizuri baina ya hiki na hiki, sawa sawa, eh? Kwa hiyo ni hivi. Na kuna kuanzisha fahamu, ufahamu katika jambo fulani kwa dalili, kwa wema waliotangulia, huwa tunanyamaza, tunasema fahamu minhu, ni fahamu yake yeye, lakini ijmaa haiko hivi. Jamani, sio kama mnaelewa. Masala ya kutawadha ya Abu Huraira, alitawadha mpaka wapi? Mpaka huku. Dalili akitolea, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati urratun muhajjalina min athari sujud faman istata ayutila urratahu falyaf'al. Sasa itala kule kurefusha akaleta mpaka wapi? Na alikuwa anajificha wakati wa kutawadha. Hatuwezi tukasema yule ni sahaba tukasema kaulu shadh wala waham. Tunasema fahamun minhu, ni fahamu aliyoielewa ya nini? Ya hadithi katika ijtihadi yake, kabakia na msimamo wake. Lakini ijmaa ya wanazuoni ahli sunna kutawadha kunabakia maeneo yale yale yalivyo. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo hii ni misamiati ya laiti vijana wangelijua, wangekuwa wanaitumia vizuri sana. Sasa hivi pamekuwa na uchafuzi wa dawa kwa sababu istilaha hizi hazifahamiki.
Mtu anaweza kusema jambo tu ni dogo, lakini kumbe ni jambo kubwa na ni baya kabisa. Umeelewa? Lakini sasa ndio maana haya masaili yakizungumzwa ni masaili ya kisheria na ni mistalahat, mistalah ya kisheria. Likisemwa neno moja kadhaa lina mantiki yake katika lugha, lina mantiki yake katika sheria, lina mantiki yake katika kutolea dalili. Si umeelewa? Kwa hiyo nikushukuru sana na swali lako limekuwa la mwisho. Allah akulipe. La haula, muda wetu umeisha. Muda wetu umeisha. Nikuombe ufanye subira inshallah, usio na wasiwasi. Na Jumanne utakuja, mimi najua utakuja kwa idhini ya Allah.
Nilikuwa ninasahihisha hapo kwenye nani ya nini ya mtu kuwa na itikadi ya hadithi ya Mtume, lakini ikawa katika nje na sunna, ila yeye akaishikilia. Kuna mtu akashikilia swala ya kuswali na nani kunuti, anakuta labda imamu amemaliza rakaa ya pili, yeye akawa na ya kwanza, akimalizia ya pili akasimama kusema kunuti. Je, huyo hafai akatafute wengine kusema kunuti?
Nzuri. Ni nzuri. Pana mazungumzo katika kunuti. Katika mazungumzo katika nini? Katika kunuti. Inachukulika vipi? Naam, sio thabit katika Ahli Sunna wal Jamaa ijma. Yani masuala haya ni kauli ambayo tunataka tuje tuzungumze. Yani haiwezi kwa muda huo kwamba je, yule aliyeshikamana anafanya kunuti, sisi tunamhesabu vipi? Bila shaka Muislamu kila kitu la shay, lakini kwenye nukta hii yeye ana kitaalamu tunamhitaji, tunaamiliana naye vipi? Sawa sawa, Hichi ndio kitu ambacho kwa kuwa ni swala la kisheria tuliache darasa ijayo inshallah, tutakapofika kipindi cha maswali tutazungumza kwa mapana na tuiangalie asili ya kunuti hasa ni nini, na je ya alfajiri imekaaje na ilianzia wapi na ufahamu huu ulikujaje, na je kwa sasa tuende nao vipi? Jazakallahu khair. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad.